وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu pia na wahusieni na nyinyi kumcha Allah tabarak wa taala. Tuendelea na darsa yetu katika risala hii At-Tahdhiru min at-tasarru'i fi at-takfiri nidaa'un lishabab. Tukiwa katika nukta hii tuliikamilisha, na leo tunaingia katika masala mengine, kalamu ulamai fi lhukmi bighairi ma anzala Allah wa nawaqidhu lislam, maneno ya ulama, maneno ya wanachuoni wetu kuhusiana na swala la kuhukumu bila au pasina yale aliyoyateremsha Allah, kuhukumu bila kitabu cha Allah tabarak wa taala, na vile vile kuzungumzia vitenguzi vya Uislamu, vitenguzi vya Uislamu. Maneno ya wanachuoni wetu kuzungumzia hukumu ya mtu ambaye amehukumu bila yale aliyoyateremsha Allah, amehukumu bila kitabu wala sunna. Hukumu ya mtu wa namna hii ni nini? Fahimtum? Hukumu ya mtu huyu ni ipi? Qala al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, aliyezaliwa mwaka 508 akafariki mwaka 597, 508 alafu amefariki 597 Hijiria. Na maneno haya yapo katika kitabu Zadul Masir. Wa faslu al-khitabi anna man lam yahkum bima anzala Allah, na ufafanuzi wa kauli, ufafanuzi katika kauli au ufafanuzi wa maneno ya kwamba ambaye hajahukumu, hakuhukumu kwa yale aliyoyateremsha Allah, jahidan lahu, akiwa ni mwenye kuyapinga. Jambo la pili, kahukumu bila kitabu cha Allah, alafu vile vile anapinga hilo jambo, hao ni sawa. Wa huwa ya'lam anna Allah anzalahu. Hali ya tatu, hapo hapo anajua kwamba Allah ndiye ameiteremsha, ndiye ameteremsha kitabu hicho. Kama fa'alat alyahudu, kama walivyofanya Mayahudi, fahuwa kafirun, mtu wa namna hii ni kafiri. Yani hali tatu, yeye hakuhukumu kwa kitabu cha Allah, umeelewa ikhwa? Jambo la pili, anapinga kuhukumiana kwa kitabu cha nani? Cha Allah. Hukumu hiyo anaipinga, anaikanusha. Jambo la tatu, anajua fika ya kwamba hiyo hukumu anayoipinga ni hukumu ya Allah katika kitabu, katika Qur'ani. Kwa hiyo mambo matatu yote akayabeba, huyu anafanya nini? Anakufuru. Alafu tukizungumzia masala ya kuhukumu, ndugu zangu, si kwenye kwa watawala tu, yani hapa tuwazungumzia katika mambo yote, kuanzia kwa watawala, kwa raia, hata wewe katika jambo ambalo fahimtum kuna mambo unaweza ukasimamia wewe hukumu, ukasimamia kutoa nini hukumu.
Umeitwa, kuna ugomvi baina ya watu wawili, na wewe unajua kwamba hukumu ya Allah katika hili jambo ndo hii, ukaiacha ukahukumu unavyoona, alafu na hukumu ya Allah unaijua, na hapo hapo ukaipinga hii hukumu. Fahimtum? Kwa hiyo mtu wa namna hii anakuwa ameingia katika kufuru. Kwa hiyo mtu ambaye hakuhukumu kwa yale aliyoyateremsha Allah, moja, alafu jahidan lahu, anayapinga, akawa mwenye kuipinga hiyo hukumu, na hali ya kuwa anatambua kwamba Allah ndiye ameiteremsha hukumu hiyo, kama Mayahudi walivyofanya, huyo anakufuru. Mayahudi hawakuhukumu kwa hukumu ya Allah, lakini pia wanaipinga na hali ya kuwa wanatambua kwamba hukumu hiyo ni ya Allah tabaraka wa taala.